Na meneja Dingano Konde, huyu ni mtu wa karibu sana wa Harmonize. Bana, inakuwaje?
Bana fresh.
Kama kaa.
Good.
Harmonize ameweza kuchukua tuzo, lakini kulikuwa na maneno mengi sana. Harmonize amechukua tuzo ndogo sana, watu hawatojitokeza airport, lakini mwisho wa siku tumekiona kile ambacho watu wakidhania sicho. Ukiwa kama meneja Dingano wa Konde, una lipi la kuweza kuambia?
Mimi nadhani jibu umeshapata. Jibu umelipata toka juzi mpaka jana, si ndio? Kwa hiyo hata wewe unaoniuliza tuzo ni za aina hii, za aina hii, za aina hii, wewe mwenyewe umeshaona tuzo ni za aina gani kama mwandishi, na mapokezi mmeyaona, paredi mmeliona, mpaka Konde Gang nadhani mlikuwepo, kila kitu kilikuwa happen, na mwisho wa siku kila mmoja ametoka pale na amani na furaha. Uzuri kwamba mapokezi yameisha salama na kila mmoja yuko hai na kila mmoja hayupo anayeumwa wala alivunjika mguu. Nimeshuhudia msanii mmoja tu wa Tanzania Harmonize amechukua tuzo hizo tatu. Sawa, kwenye vipengele vikubwa duniani pamoja na Afrika. Na kawaangusha mabodyguard kibao, kawaangusha wasanii wakubwa, magiant kibao, ikiwemo na huyo huyo Diamond wenu. Kapigwa chini. Kaona nyambiaje tuzo ndogo. Tuzo ndogo Diamond angekuwepo, Bana angekuwepo, Arasta angekuwepo, Wizkid angekuwepo. Tuzo kubwa hiyo ni nyodo na akili ya kifinyu, sio ambayo haina fikra ya kuangalia mbali. Harmonize ameheshimisha nchi. Harmonize amefanya kila kitu kwenye mziki wake ili mradi mafansi wajue anachokifanya ni nini. Na sisi tumefurahia, tumeenjoy.
Baba Levo ameonekana sana mtu ambaye anapinga sana harakati za Harmonize. Ukiwa kama meneja Dingano wa Konde, una lipi ambalo ungependa kuzungumzia kuhusiana na Baba Levo?
Uliza maswali ya msingi. Baba Levo ni nani sasa hapa? Baba Levo hapa ana nafasi gani? Hapa tunazungumzia Harmonize, masuala ya tuzo. Kwani Baba Levo msanii? Labda nikuulize.
Msanii.
Baba Levo sio msanii. Baba Levo ni chawa. Sawa bwana? Chawa Blue Max ameshakwambia yeye ni chawa, sio msanii. Sasa kama msanii, labda wewe mwandishi wa kwanza nakusikia kama Baba Levo ni msanii. Kwa hiyo tunavyomwongelea Harmonize, acha kumcompare huyo mapua kama mimi. Achana naye kabisa. Twende kwenye mada, twende kwenye fact. Huyo tumzungumzie kwenye upuuzi ambao unaendelea huko mbele. Hana mipango, hana issue yoyote. Alishaongea kwamba mapokezi hayataweza kubengi na hayataweza kuwa makubwa. Sawa bana? Hata mtu mmoja hatakuwepo wapi? Uwanja wa ndege. Kilichotokea ni nini? Kimetokea kitu gani pale uwanja wa ndege mpaka Konde Gang? Ni balaa tupu. Kariakoo kuanzia Kongo mpaka Kariakoo yote mpaka anafika Konde Gang. Mtoto watu kathibitisha kabisa kwamba tuzo hajachukua kwa kubahatisha. Hata wazungu wenyewe wanavyoangalia wanajua yes, tumepeleka tuzo sehemu salama. Sawa bana, msafara mkubwa, paredi kubwa, viongozi wa serikali wamehusika ndani yake. Nani kama Harmonize? Kwa hiyo msiwapotoshe watu jamii kwamba eti sijui nini sijui nini. Waambieni waingie studio watoe ngoma nzuri. Waingie studio watoe ngoma kali. Kwani Harmonize mpaka sasa hivi anachovimbia ni nini? Si single again. Na alishakwambia hii single again itakuja kuleta mambo makubwa sana. Na ndio hivyo sasa ndio nimeanza. Na ndio maana amekuambia baada ya tarehe 24 Ijumaa kutoka albamu, mwezi wa kesho kuna mituzo kibao itadondoka Tanzania. Kwa ana uhakika na anachokifanya. Haimbi taarabu yule, haongei shombo yule. Yule yeye anajua kazi tu, hamdisi msanii, amuongelei msanii, amuongelei chawa, media zote. Kwake yeye anawaheshimu na anajua nini anachokifanya. Nizamu ndio inambeba mtoto wa watu. Mnyelewa sijui. Sasa wewe jiulize, Diamond toka apate akili amepata tuzo tatu mfululizo Ulaya lini? Channel hiyo kapewa Afrika hizo tatu ambazo yeye anasema Channel hiyo amepata tatu, Channel hiyo, hizo ni Channel hiyo. Wazungu hawajui Channel hiyo babu. Wazungu hawajui Trace. You know what I'm saying, my friend? Wazungu wana mituzo yao Ulaya kwa kitengeneza ina mbambamba hiyo. Huwezi kutoa hela, huwezi kuonga. Tuzo moja utanunua, mbili, tatu, wanatakiwa watulie, mshono waingie. Bado sana. Waimbe makopo, sisi tunaimba Vitamin Music na ndio maana tuzo zinakuja mfululizo. Sasa wao wanaimba imba muziki wa ovyo tu, yeye chomoka, chomoa, sijui weka shuka hapo, inama, toa taulo, tukaoge, tupite bafuni. Hizo sio nyimbo za kusikiliza mjini. Hizo nyimbo za mtaani tutasikiliza, klabu tumesha leo tutacheza cheza, lakini mwisho wa siku mtu mwenye akili zake hawezi kusikiliza ule muziki kuingia ndani kwake kama ana familia. Mimi mwenyewe siwezi kusikiliza muziki ya ajabu kama hiyo. Chomeka chomoa, namfundisha nini mwanangu? Kwa hiyo wanatakiwa waimbe muziki mzuri ili waweze kufika sehemu nzuri kama aliofika Harmonize. Waache majungu, waache kuongea sana, waache kuongea unafiki. Kama kweli wao wanauza tuzo za mchongo, wao ziko wapi za kwao? Kuanzia Diamond mpaka ile Baba Levo. Wanatoka gani? Baba Levo huyo Marekani anamjua nani? Kwanza Baba Levo Marekani kakanyaga lini? Juu hata Marekani maskini ya Mungu. Alafu unakaa kwenye media unaongea upuuzi. Mwambie bosi wako atoe ngoma kali na nyinyi mkashindane kule na wanaume mpate tuzo. Kwanza wale walishasema kwamba wao mziki wa kibongobongo hawawezi kushindana. Mziki wao wanashindana na Wizkid, Burna Boy, sijui Davido, sijui akina Star, sijui akina nani. Alisha tweet hiyo.
Kwamba yeye sio kibongo bongo tena. Maana yake huko ameshatoka. Hadi tuzo za ndani alikataa kuzichukua. Na kutaka kabisa kuwepo katika kipengele, si ndio? Leo hii iko wapi? Tunamuona yuko na Davido. Tunamuona yuko na Bana. Tunamuona yuko na Wizi. Si yuko hapa Bongo hapa. Au sio bana? Anashindana kina Harmonize.
Lakini tumeona pia akichukua tuzo ya Trace mbele ya Davido, Burna Boy,
Wewe tuzo tolewi Afrika bana. Wewe vipi?
tuzo anatolewa Ulaya.
Tuzo natokewa Ulaya. Tuzo natoa mzungu mwenye ngozi tofauti mimi na wewe, mwenye maadili, mwenye akili nyingi. Umeelewa sijui?
Unataka kuniambia zile tuzo za aina gani?
Tuzo za mchongo, wewe tuzo haitoki South Africa, tuzo haitoki Nigeria bana. Hizo tuzo zetu tumeandaa wenyewe. Sawa? Tuzo zinatoka Ulaya. Sijui umeelewa? Tuzo zinatoka Ulaya.
Kwa nataka kuniambia ile tuzo ya Trace ni ndogo sana kwa kama ile ya Eusa.
Sasa tuzo inagawiwa Rwanda. Tuzo inagawiwa Rwanda, jomba. Ameenda kupiga show pale, kachezea pale pale. Ameenda kuchukua tuzo pale pale. Wewe tuzo unajiandaa familia, ndugu, nani nani, na unaenda kuchukua tuzo. Hiyo tuzo ya mchongo maana yake ushajiandaa kwamba unaenda kuchukua kitu gani? Wewe umeshamwona Harmonize ameenda na kina Zuku kule. Kaenda yeye kama yeye, kakunguta show, kachukua tuzo zake, kapita hivi. Tumempokea pale, tumepita na kijiji. Biashara imeisha. Tuzo hazigawiwi Afrika. Ukiona tuzo zinagawiwa Afrika, hizo tuzo za mchongo, chukua hizi. Tuzo zinatoka Ulaya. Ukiona wewe umewekwa kwenye kategori mzuri Ulaya, wewe sema yes, najua. Rwanda, Kenya, South, hamna tuzo hapo baba.
Kwa tuzo ambazo zitoe tuzo za Afrika za mchongo.
Kwangu mimi ninachokiona, tuzo za Afrika kama sio za mchongo wachukue tatu.
Na zile tuzo ambazo Harmonize alichukua hapa Tanzania. Na zile tuzo ambazo Harmonize alichukua Tanzania za TMA.
Si umesema Tanzania? Kwa hiyo Diamond alichukua ngapi? Si sita. Na Wema Sepetu si ya saba. 20% alichukua ngapi? Si tano.
Unataka
Yaani kibongo bongo ishi, yaani kibongo bongo inawezekana nchi ndogo. Sawa.
unazo za kibongo za mchongo.
Za kibongo bongo sio za mchongo. Kwa sababu gani? Si tuzo zetu, kizetu zetu, kivyetu vyetu. Sawa bana? Wanaangalia. Na ndio maana kila siku najaribu kuambia, mwaka jana wakati wanamtangaza Harmonize msanii bora wa kiume Tanzania, watu waligushi sana. Oh, si ndio? Hauna kosea? Haya, wazungu wamemwambia Harmonize msanii nani? Sio sisi tena. Wale BASATA mliona kwamba hawana akili, tuwasamee, au sio bana? Mmewatukana sana maskini ya Mungu, vijana wa watu na serikali ya watu. Haya, wale wazungu wamempa tuzo tatu. Tuzo ya kwanza unajua ina maana gani? Ya pili ina maana gani? Ya tatu ina maana gani? Yale yale BASATA walichokifanya ndicho ambacho kimeenda kufanyika Ulaya kwa wazungu. Kumbe BASATA walikuwa sahihi tu, lakini akina Baba Levo wakawajia juu, wakawafanya mambo ajabu ajabu, au sio bana? Haya, wazungu wamethibitisha kwamba Harmonize ni msanii bora Afrika Mashariki na Kati mpaka Bongo Flava. Ndio maana kapewa Low King. Sio mimi, sio wewe, sio BASATA maskini na Mungu ambao walikuwa wamewatukana. Ulaya kwa wazungu. Wao ndo wametui, wao ndo wametoa tu. Sasa tunawapinga vipi sisi wazungu? Na wazungu ndo wametutawala. Eti. Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa aangalie maneno ya kuzungumza. Wao wana tuzo ngapi kwenye kabati? Wameshawahi kuchukua tuzo tatu Afrika Ulaya. Okay, achana Ulaya. Wameshawahi kuchukua tuzo tatu Asia. Wamechukua tuzo Afrika hapa, eti tuzo Channel O. Channel O anaandaa tuzo. Hiyo si kama unavyoona Clouds wanaandaa tuzo zao, kwa sababu na ITV wanaandaa tuzo zao.
Kama ile FM alimpa Ibra.
Wala kama FM wala namna hiyo, vitu kama hivyo.
Kama ile ya Chibaba kumpa Harmonize ambao.
Kwa ni vitu eti baba nisikilize, unavyoongea na mimi toa huyo mpuzi, sawa? Tafadhali tutagombana. Uwezi kufanya interview tushuke chini. Usinitajie huyo mpuzi. Tafadhali usinitajie Chibaba.
Manager.
Nakwambia usinitajie Chibaba.
Kwa nini?
Sasa ana kodi gani hapa Chibaba tunapozungumza mimi na wewe? Nikuulize. Ana kodi gani hapa Chibaba?
Tunataka zile tuzo ambazo wamechukua, wamepeana.
Amepeana na nani? Chibaba na tuzo?
Umesema Channel O ni kama zile tuzo ambazo zinatolewa kwa Clouds.
Ndio maana Harmonize ameenda kuchukua tuzo Ulaya, sio za Chibaba tena hapa.
Na mimi ndo nasema kama ile tuzo ambayo Harmonize alipewa na Chibaba.
Tuzo za Ulaya. Sasa tuzo ya Chibaba sasa ameenda kuchongesha sijui sanamu lake huko Mwanza amempa yeye Harmonize. Sasa si tuzo ya nyumbani tu ile. Tunazungumzia tuzo za maana ambazo wazungu wameacha usingizi wao na kuja kukabidhi kijana black kutoka Tanzania, nchi ya Mama Samia. Babu vipi? Waulize wa jamaa zako wana tuzo ngapi kwenye kabati zao za dhahabu? Tatu hat-trick. Tuzo zao zote za silver. Dhahabu ziko Konde Gang. Na ile nini ile bangili ile ya shahada ile kwamba yes ndo habari ya mjini. Alafu
Za silver zote.
ziko kule uchafuni. Dhahabu ziko Konde Gang. Na simiona? Yaani tumethibitisha kwamba Harmonize ni msanii mkubwa. Mapokezi tu utasema labda Mama Samia anapokewa. Kumbe ni kijana wake tu huyo.